Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Aprili 12 mwaka 2017, siku ambayo Tanzania inaadhimisha kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu hayati Edward Moringe Sokoine aliyefariki kwa ajali ya gari karibu na mji wa Morogoro wakati akisafiri kwa barabara kutoka bungeni mjini Dodoma kurejea Dar es Salaam. Jina langu ni Alex Malanga. Rais John Magufuli leo amezindua ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Magufuli amesema ujenzi wa reli hiyo itakayoendeshwa kwa umeme na dizeli ni kielelezo tosha kuwa serikali yake imedhamiria kuileta nchi ya maendeleo. Amesema pamoja na kutoa fursa za ajira wakati wa ujenzi, kukamilika kwa mradi huo kutapanua biashara ndani ya nchi na baina ya Tanzania na nchi nyingine jirani. Baada ya kukamilisha ujenzi wa reli hiyo ya kisasa ambao utachukua miezi 30 kwa kutumia fedha za ndani, Rais Magufuli amesema serikali ya Uturuki imeonyesha nia ya kusaidia ujenzi wa kipande cha Morogoro hadi Dodoma. Siku moja baada ya mbunge wa Chemba Juma Nkamia kumshangaa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kujitokeza kwenye mazungumzo ya waandishi wa habari na mwanamuziki Roma Mkatoliki, Waziri Mwakyembe amemjibu mbunge huyo. Mwandishi wetu Peter Edson ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza leo bungeni wakati akihitimisha hotuba ya makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge, Dr. Mwakyembe amesema yeye ndiye mlezi wa wasanii wote nchini, hivyo hawezi kuwekewa mipaka.
Kijana huyo alipokuwa amepotea, mimi ndio nilikuwa napigiwa simu na ndugu zake na waandishi wa habari. Hakupigiwa Mkamia au mtu mwingine, napigiwa mimi. Mimi ndio mlezi wa hii sekta. Sasa na mimi nilikuwa nahangaika na polisi, huyu kijana kaenda wapi? Ni vitu ambavyo katika taifa hili hatujavizoea. Sasa huyu kijana anakuja kuniona ofisini kwangu, kinakuwa kioja tena. Amekuja, nimekuwa na mkutano naye for 1 hour ofisini kwangu, lakini yule kijana ana picha tofauti kabisa kuliko ramli ambazo zinapigwa huko nje na humu ndani ya bunge.
Aidha, amesema sera ya sasa ya wizara hiyo ni kuwa karibu na wasanii hao na kwamba hivi karibuni atakutana na mwanamuziki Diamond Platnumz ili kubadilishana naye mawazo.
Sasa hivi sera ya wizara ni constructive engagement na vijana hawa wasanii. Ni sehemu ya, ndio maana wiki iliyopita alikuja kijana mwetu Nay wa Mitego. Sasa akaja ofisini kwangu sasa Mitego sio nimkimbie nikae naye kwenye mgahawa, namkaribisha ofisini kwangu, ndio hicho. Wiki ijayo nakaa na Diamond. Ni kijana ambaye nimeona wana mfumo mzuri kweli wa haki miliki wanauendeshea pale katika mfumo wao. It can be used hata katika nchi nzima kwa wasanii wengine. Sasa ukinizuia nikutane nao, ukutane nao wewe.
Hali ilikuwaje siku ya jana?
Jana nilikuwa naangalia press conference, mkutano wa waandishi wa habari, na yule bwana anaitwa nani, si yule Roma Mkatoliki. Hivi waziri wa habari alikwenda kufanya nini?
Mbunge wa Tarime Vijijini John Heche ameeleza kutoridhishwa na utaratibu unaotumiwa na uongozi wa wilaya ya Tarime kuwakaribisha wawekezaji katika ukulima wa miwa wilayani humo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Jumatano, Heche amesema hapingi uwekezaji huo bali anapinga kutofuatwa kwa utaratibu. Alibainisha kuwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999, wananchi wanapaswa kuhusishwa kwa kina katika hatua zote za kukaribisha wawekezaji hao. Aidha, amesema wananchi ambao ardhi wanayoitumia hivi sasa itatwaliwa kwa ajili ya uwekezaji huo wanapaswa kulipwa fidia stahiki.
Nyuma ya huyo mgongo wa huyo mtu ambaye mimi simjui, kiwanda chake sikijui, hata jina la huyo mwekezaji sijawahi kuliona. Juzi ndio hiyo sasa tumeona wanasaini memorandum of understanding. Inahusu nini? Inahusu uwekezaji wa aina gani? Sijui. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Tarime. Nilipata kura zaidi ya 79,000 kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Ina maana watu 79,000 kwa niaba yao na wengine wale ambao hawakunipigia kura, lakini kwa niaba yao watu ambao ni zaidi ya 250,000 walisema na wakakubali kwamba Heche, uende bungeni kwa niaba yetu, ukatusemee, ukalinde maslahi yetu, ukatupiganie.
Na katika michezo, Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga wanaondoka kesho Alhamisi kuelekea Algiers nchini Algeria kupepetana na MC Alger katika mechi ya marudio ya hatua ya mtoano katika kombe la wawakilishi barani Afrika. Yanga inakwenda Algeria ikijivunia ushindi wa bao 1-0 ililolipata katika mechi ya mkondo wa kwanza katika mechi iliyochezwa uwanja wa Taifa. Iwapo Yanga itafanikiwa kuiondoa MC Alger, itatinga katika hatua ya makundi na kuweka historia ya kutinga katika hatua hiyo kwa mara ya pili mfululizo. Hadi hapo tumefikia mwisho wa matukio kwa leo. Ukitaka kupata habari hizi kwa kina, tafadhali nunua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii ili kupata mwendelezo wa habari hizi. Asanteni.